Uhuru?
Uhuru ni mtamu.
Kwa nini? Kwa nini, dokta?
Si unaona tembea bila wasiwasi. Wakati ule askari angekuwepo hapo kuna uhuru.
Yeah.
Sasa uhuru mtamu, ndio maana ya uhuru mtamu ni huu. Asante sana.
Na unazungumziaje kuhusiana na leo kuachiwa huru?
Kama ulivyosikia nimeachiwa kwa nole, na mimi kama mwanasheria najua maana ya nole ni nini, lakini mimi ningetamani mimi ni process yote ya kimahakama ikamilike kwangu mimi, kwa sababu naelewa maana ya nole ni nini. Lakini kwa kuwa serikali imeamua kuweka nole na iko ndani ya sheria, mimi sina lugha ya kufanya. Ndio.
Kwa hiyo kwa kweli ulikuwa uko tayari kusubiria mpaka siku hukumu ijulikane nani ameshinda kati yako au wale kushtaki?
Mimi ni mwanaharakati, mimi nasimamia haki, mimi nasimamia sheria za nchi, mimi napigania kuondoa sheria zote mbovu. Mimi ni kati ya watu ambao tunasimama no reform no election. Kwa hiyo katika misingi hiyo mimi nafikiri msimamo wangu unajulikana.
Baada ya kusota ndani sasa kwa kipindi chote hichi na sasa wameonekana hawana nia kuendelea na hili shtaka, una mpango wa kurudi tena mahakamani kudai haki yako?
Sheria haitoi nafasi yoyote ya kudai haki ukishatolewa kwa nole, kwa sababu yule anatoa kwa discretion yake kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo huna mahali pa kusema utaenda kudai haki yako. Lakini mimi kama mwanasiasa, kazi yangu sio mahakamani. Kazi yangu ni kwenye ground. Na nitaendelea na kazi ya harakati kama nilivyokuwa, kwa sababu once a politician you're always a politician.
Umeongelea kuhusiana na no reform no election, na huko nje inatajwa tajwa kwamba upande wa CHADEMA baada ya Mheshimiwa Lissu kushinda watu wanahitaji uende. Je, huko tayari wakikuhitaji?
Mimi nadhani kwa sababu kile tunachopigania wamekiweka wazi. Sasa hivi kile kilichoniondoa 2015 kimeshafutika. Sasa hivi sina tatizo lolote kufanya kazi kwa karibu zaidi na CHADEMA kwa utaratibu sasa wa CHADEMA.
Kwa uko tayari kurudi
Huko mwanzo nilikuwa kwenye wanaharakati, sasa niko tayari.
Uko tayari kurudi CHADEMA?
Niko tayari.
Asante sana. Labda tumsikie wakili.
Haya. Asante. Msikilize wakili.
Leo kesi ilikuwa inakuja kwa ajili ya kutajwa, na kwa bahati nzuri tulipoingia mahakamani DPP akatoa taarifa kwamba hana nia ya kuendelea na kesi. Kwa hiyo kesi imeondolewa kwa mujibu wa kifungu namba 91 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kama kilivyofanywa marejeo mwaka 2022. Hayo ndio yaliyojiri leo.
Unaweza kutukumbusha labda mashtaka ambayo alikuwa anakabiliwa nayo?
Mashtaka ilikuwa ni kuchapisha habari za uongo kwa njia ya mtandao, kwa maana ya mtandao wa X, ambayo yanasema kwa kifupi tu kwamba kuna maneno alitamka kwamba kuna fedha zinatoka kutoka kwa mtu fulani kwenda kwa mtu fulani. Hayo ndio kwa mashtaka yake, kwamba ilikuwa ni mashtaka ya uongo. Yep.
Unahisi hii leo ni kutokana na maombi ambayo uliwasilisha ya hati ya dharura kuhusiana na dhamana ndio imesababisha leo?
Hapana, imekuja tu kwa njia ya kawaida. Yes. Hakuna majadiliano. Ifahamike kwamba DPP ana mamlaka ya kuondoa mashtaka mahakamani muda wowote kasoro wakati wa hukumu au wakati wa kusubiri hukumu. Kwa hiyo DPP anaweza akaondoa mashtaka ya mtu yoyote ule kwa muda wowote ule, lakini sio wakati wa kusubiri hukumu. Ndio kilichofanyika leo, wala hakuna mazungumzo wala nini. Naam.
Mchezo Super ambao safari hii wanakupa mtaji wa hadi milioni 20 au boda boda mbili ufanyie biashara. Na kubwa zaidi, unaweza ukatuachia sisi tukufanyie biashara kisha tukupe faida ya shilingi 300,000 kila mwezi kwa muda wa mwaka mzima.